Kina dada mabinti zetu ambayo mmefunga ndoa siku ya leo, hii ndoa kama alivyosema Sheikh Zuberi hapa, asije akakudanganyeni mtu kwamba ndoa zenu nyie ndoa gani hizo, mmefungishwa ndoa kwa majumu. Waambieni waliohudhuria kwenye ndoa zetu kamwe hawatohudhuria kwenye ndoa yoyote Burundi. Waliohudhuria kwenye ndoa zetu kamwe hawatohudhuria kwenye ndoa yoyote Burundi, labda tukio kama hili litapokuja tena kwa mara nyingine. Ina maana nyie mna kitu kikubwa sana ambacho wale wengine wangekuoneeni wivu. Wake wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati fulani kuna ile hali ya wivu baina ya kina mama, walikuwa kila mmoja akitaka kujifaharisha kile ambacho anahisi anacho zaidi ya mwingine, wakiambizana. Zainabu alikuwa anawaambia, antunna zawajakunna abaukun waqad zawajani rabbul izzati wal jalali min fawqi sab'i samawati, nyie baba zenu ndio walikufungisheni ndoa na Mtume, lakini mimi Zainab alinioza Allah juu ya mbingu saba. Wote wanakaa kimya, wote wanakaa kimya kwa maneno haya Zainab aliyekuwa akiwaambia wenzake. Ni ishara kwamba nyie pia wakati atakuja mtu na maneno yasiyokuwa na faida, wapo watu kama hao, basi mwambieni hilo. Tumefungishwa ndoa kwenye hadhara katika nchi ya Burundi, viongozi wote wakiwepo na viongozi kutoka katika nchi jirani na mashehe tofauti. Nyie ndoa zenu zilikuwa hivyo. Kwa hivyo hiyo ni neema, wala sio jambo la kumshusha mtu au kuishusha familia. Mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa hiyo neema na muombe Allah subhanahu.
Ndabasabe mwese muri ngaha muvuge muti alhamdulillahi rabbil alamin. Oya Sheikh Anjali urabumva?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Je ntabo numva.
Oya, sio.
Twese hamwe tuvuge duti alhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah. Takbir.
Allahu akbar.
Turahejeje rero igikorwa gishikanye indoa 100.
Mashallah.
Nukuvuga yuko mashallah indoa 100 zakwiye biaunillah. Nuko rero naam.
Chepeda, ningependa kuwafahamisha wale ambao walikuwa hawajasikia hili, lakini pia na kuwafahamisha baadhi ya viongozi wetu ya kwamba ili jambo ambalo liko chini ya ufadhili wa Al-Hikma Foundation, hii inakuwa ni mara ya tatu wanasimamia zoezi hili. Mara ya kwanza ilikuwa ni 2023 ambapo Al-Hikma Foundation imeweza kuwafungisha ndoa vijana 70 Dar es Salaam. Alafu mara ya pili ilikuwa 2024 ndoa 100 Dar es Salaam huko, na mara ya tatu ni 2025 ndoa 100 ambazo tunazishuhudia hivi sasa, na baadaye itakuwa ni mara ya nne ndoa 100 ambazo zinatarajiwa kufungwa katika mji wa Dar es Salaam, Tanzania.
Nuko rero mubimenye kandi mubitahure. Oya Sheikh Anjali urabumva?
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Je ntabo numva.
Oya, sio.
Twese hamwe tuvuge duti alhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah. Takbir.
Allahu Akbar.
Turahejeje rero igikorwa gishikanye indoa 100.
Mashallah.
Nukuvuga yuko mashallah indoa 100 zakwiye biaunillah. Nuko rero naam.
Chepeda, ningependa kuwafahamisha wale ambao walikuwa hawajasikia hili, lakini pia na kuwafahamisha baadhi ya viongozi wetu ya kwamba ili jambo ambalo liko chini ya ufadhili wa Al-Hikma Foundation, hii inakuwa ni mara ya tatu wanasimamia zoezi hili. Mara ya kwanza ilikuwa ni 2023 ambapo Al-Hikma Foundation imeweza kuwafungisha ndoa vijana 70 Dar es Salaam. Alafu mara ya pili ilikuwa 2024 ndoa 100 Dar es Salaam huko, na mara ya tatu ni 2025 ndoa 100 ambazo tunazishuhudia hivi sasa, na baadaye itakuwa ni mara ya nne ndoa 100 ambazo zinatarajiwa kufungwa katika mji wa Dar es Salaam, Tanzania.
Nuko rero mubimenye kandi mubitahure, izi ndoa ni inshuro igira gatatu nkuko vyashikirijwe na mugenzi wanje Kanjali. Ubwa mbere mu mwaka wa 2023 Al Hikma Foundation yashoboye gushingira abasore 70 mu gihugu cha Tanzania mu gisagara cha Dar es Salaam. Nyuma yaho mu mwaka wa 2024 hashingirwa abandi basore 100. Uno mwaka nawo mwaka wa 2025 igihugu cyacu cy'u Burundi biciye ku muryango wa Kiislamu twahawe iteka ryo guhabwa indoa 100. Izo bari inshuro igira gatatu. Inshuro ya kane naho ni izindi ndoa 100 zisigaye mu kwezi k'umunani zizokorerwa mu gihugu cha Tanzania mu gisagara cha Dar es Salaam. Reka rero duhe ikaze nyakubahwa Qadhi kugira ngo atange impanuro kuri bano basore bacu, misore mashallah ishajije ku majoho n'ibilemba. Mbe mwamenye yuko mwaberewe ko mudatwenga none cyaye mwashavuye muranezerewe?
Mashallah. Baba harusi wamependeza sana jamani. Wamependeza wakupendeza?
Wamependeza sana. Reka ndababaze Sheikh Kanjali.
Mashallah.
Muranezerewe? Ko ntabumva, muranezerewe? Oya nimuvuge cyane, muranezerewe? Mashallah. Ngomba ndabumve.
Mashallah.
Takbir!
Allahu Akbar.
Abantu bose munume, aba baba harusi tu. Takbir! Wapi? Mwebwe gusa muri jana. Takbir! Aho ni sawa, aho ni sawa. Reka duhe ikaze inshallah nyakubahwa Qadhi atanga impanuro kuri bano basore na zirya nkumi inshallah bashoboye kuba bakoze indoa uno munsi. Mheshimiwa, nakaribishwa.
Hii ni fursa ya Mheshimiwa Kadhi ambayo tutaomba baba harusi wote 100 na mama harusi 100. Msikilizeni Mheshimiwa Kadhi anataka kutoa nasaha na maelekezo kuwanasihi mtaenda kuishi vipi katika ndoa zenu insha Allahu Taala. Karibu sana Mheshimiwa Kadhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa kiongozi wa jamii ya Kiislamu nchini Burundi, Mufti, waheshimiwa naibu mufti na naibu wa kadhi, Mheshimiwa mgeni wetu mpendwa Sheikh Nuruddin Kishki, mashekhe na maimamu na ndugu mashekhe wote kutoka nje tuko hapa, na ndugu Waislamu kwa jumla, mabwana harusi wa siku hii ya leo na mabibi harusi nyote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama wanavyosema, min nawadiri al-ahwal, katika nyakati zisizokuwa za kawaida ni wakati tuliomo. Huyu muda ni muda mzito sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbil izzati wal jalal. Ni muda mzito sana mbele yetu na mbele ya kila mwanadamu mwenye busara anayeshuhudia jambo hili kubwa linalopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ambalo limetendeka kwa siku hii ya leo. Ikiwa Iblisu lain hupata hasira wanapoungana watu wawili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwaje leo watu 100 ambao wameungana kwa siku ya leo na kuzijenga familia? Familia za watu 200 leo wamekuwa na muungano na mshikamano, upande wa wake 100 na upande wa wanamume 100. Kila siku Iblisi anapowaagiza watu wake au wafanyakazi wake kwa ajili ya kufanya kazi ya kuwaingiza wanadamu kwenye makosa, hukaa jioni na kufanya muhasaba ili aweze kuwapa zawadi wale waliyefanya vizuri. Kila wanapomletea ripoti wakimwambia sisi tumewashawishi fulani na fulani mpaka tumempelekea kalewa, anamwambia umefanya vizuri, kaa pembeni. Mwingine anamwambia mimi nimefanya sababu mpaka nimemkosesha fulani kuswali, ambaye umefanya vizuri, kaa pembeni.
Husikia yale wanayoyaeleza mpaka anajiwa na mmoja anamwambia, una habari, nimefanya sababu ya kumtenganisha fulani na mke wake. Anamnyanyua mbele ya wote, asema huyu amefanya kazi, huyu amefanya kazi kwa kuwa amemtenganisha mme na mke. Ikiwa leo wameunganishwa mme na mke kwa idadi mlioisikia 100, ina maana familia 200 tayari zimeungana. Nyuma ya familia hii kukiwa watu 10 na familia hii kukiwa watu 10, ina maana familia moja tu tayari imeunganisha watu 20. Wamekuwa tayari na mshikamano na mapenzi na uhusiano. Katika watu 100 tayari tumekuwa na watu kama 2000 tayari wamekuwa na ushikamano. Uislamu, hili ni moja katika mambo makubwa sana. Na ndio maana nimesema min nawadiril ahwal, katika mambo yasikuwa ya kawaida katika umri na maisha ya binadamu. Kwa ndugu zangu mashekhe ambao mmehudhuria hafla hii, sote kwa jumla tunatoa pongezi kwanza na taadhima kubwa kwa Al-Hikma Foundation pamoja na mkurugenzi wake mkuu pamoja na ndugu yetu Sheikh Nurdin Kishki, mgeni wetu na mpendwa wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akubarikini kwa juhudi kubwa hii ambayo mmetuletea katika nchi ya Burundi. Allah ajalie iwe ni sababu ya kupiga hatua kwenye harakati za Al-Hikma Foundation na kuzidi kupepea bendera huku na kule ulimwenguni. Mababa harusi hawa mliowakusanya hapa siku ya leo, hakuna yoyote katika viongozi wa nchi ya Burundi kwenye upande wa dini ya Kiislamu ila mmewakusanya hapa. Mheshimiwa Mufti yuko hapa, Kadhi yuko hapa, Mheshimiwa Naibu Mufti yuko hapa, Mheshimiwa Naibu Qadhi yuko hapa, viongozi wakuu kwenye bodi ya Mufti wote wako hapa, viongozi kwenye ofisi ya Kadhi wote wako hapa, viongozi wa mikoa yote mitano ya nchi yetu ya Burundi wako hapa, makadhi watano wote wa nchi ya Burundi katika mikoa wote wako hapa. Itakuwa ni jambo la kusikitisha. Itakuwa ni jambo la kusikitisha sana ndoa ambayo imeshuhudiwa na hao wote waliotajwa, halafu utapofika nyumbani kwako uifanye kama ndoa ya kawaida au uidharau pasina hata kujali mchoko na dhiki na shida walioipata ndugu zetu waliotoka nje kwa kuja kushuhudia ndoa yenu. Tuna masheikh kutoka Kenya, kutoka Tanzania, kutoka Uganda, wako hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia ndoa yenu. Halafu wewe nyumbani kesho uone ni jambo la kawaida tu. Elewa kwamba hayo ni majukumu yako juu ya kichwa chako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza. Kadiri ya mchoko alioupata mtu kwenye matendo yake, ndiyo kadiri ya thawabu na malipo anaandikiwa. Hivyo hivyo jambo ambalo limefanyiwa bidii na mchoko kwa kiasi kama hii, yule anayelipuuza na kutoona uzito wake na thamani yake, ndivyo na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamchukulia kama mtu aliyepuuza jambo kubwa sana katika maisha yake. Kina dada, mabinti zetu ambayo mmefunga ndoa siku ya leo, hii ndoa kama alivyosema Sheikh Zuberi hapa, asije akakudanganyeni mtu kwamba ndoa zenu nyie ndoa gani hizo, mmefungishwa ndoa kwa majumu. Waambieni waliohudhuria kwenye ndoa zetu kamwe hawatohudhuria kwenye ndoa yoyote Burundi. Waliohudhuria kwenye ndoa zetu kamwe Hawatohudhuria kwenye ndoa ya yoyote Burundi, labda tukio kama hili litapokuja tena kwa mara nyingine. Ina maana nyie mna kitu kikubwa sana ambacho wale wengine wangekuoneeni wivu. Wake wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati fulani kuna ile hali ya wivu baina ya kina mama, walikuwa kila mmoja akitaka kujifaharisha kile ambacho anahisi anacho zaidi ya mwingine, wakiambizana. Zainab alikuwa anawaambia, antunna zawajakunna abaukun waqad zawajani rabbul izzati wal jalali min fawqi sab'i samawati, nyie baba zenu ndio walikufungisheni ndoa na Mtume, lakini mimi Zainab alinioza Allah juu ya mbingu saba. Wote wanakaa kimya, wote wanakaa kimya kwa maneno haya Zainab aliyekuwa akiwaambia wenzake. Ni ishara kwamba nyie pia wakati atakuja mtu na maneno yasiyokuwa na faida, wapo watu kama hao, basi mwambieni hilo. Tumefungishwa ndoa kwenye hadhara katika nchi ya Burundi, viongozi wote wakiwepo na viongozi kutoka katika nchi jirani na mashehe tofauti. Nyie ndoa zenu zilikuwa hivyo. Kwa hivyo hiyo ni neema, wala sio jambo la kumshusha mtu au kuishusha familia. Mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa hiyo neema, na muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndoa hizi mlizozifunga ziwe ni sababu ya kuwaunganisha na kuunganisha familia zote ambazo zimefunga ndoa kwa siku ya leo. Watu wote wamefunga ndoa na familia zikaungana. Allah akujalieni kuunganisha familia hizo. Ni hatua umma wa Kiislamu katika nchi ya Burundi tumepata faida kwa nyie. Kesho insha Allah tunataraji mazao mazuri yatatokana na ndoa hizi. Allah ajalie tuwapate watoto wema ambayo watakuwa ni nguzo za kuitetea dini ya Uislamu katika nchi na nguvu ya kuitetea taifa na kuendeleza majukumu ya nchi yetu kwenda mbele na dini ya Allah kuzidi kupepea. Mkopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na muheshimu sheria na miko ya ndoa. Nina imani kwamba mliketi kabla ya ndoa hii mkapata mafunzo, mkasikia mafunzo. Haya mafunzo mlioyasikia yalikuwa ni sababu mojawapo ambayo ilipelekea nyie kwa leo mje katika nafasi kama hii. Allah kujalieni kuendea yale mafunzo. Ingawa kwamba siku ya leo ni vigumu kuyasikia na kuyazingatia, lakini watembeleeni mashehe sana na mwende kwenye vikao vyenu vile mlikutwa mnakwenda vya elimu, ili muweze kusoma namna mtavyoishi kwenye ndoa zenu kwa amani na salama. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa maisha mazuri, awape riziki za halali na awakinge na haramu na fitna na vijicho vibaya vya binadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndoa zenu kuwa zenye baraka kwenye maisha na iwe ni sababu ya kupata watoto wema kama nilivyosema insha Allah. Kwa upande wa Baraza Kuu la Masheikh nchini Burundi, huwa tunapenda watu wanaofunga ndoa wasajili katika jamii ya Kiislamu, wasajili katika jamii ya Kiislamu ili wapate zile shahada za ndoa kwenye jamii ya Kiislamu. Kwa upande wetu kama baraza hili huwa tunalipendelea na tungependa na nyie pia usajili hivyo, na imani Mheshimiwa Mufti atapozungumza bila shaka atakupeni zawadi, na imani hiyo, zawadi hiyo ya shahada hizo, na imani atakupeni. Lakini sisi tumependelea kitu hicho kiwepo ili ndoa zisajiliwe. Na hili sawa na yale tunayaona siku zote kwenye kesi na matatizo. Tungeliwaomba waumini wako hapa, kama jinsi utaratibu umeanza kwenye mikoa, makadhi wapo kwa ajili ya jukumu hilo. Wazazi, msikubali kuwaozesha binti zenu, madada zenu pasina kuwaona makadhi kule katika mikoa yenu na mitaa yenu, ili msajili ndoa zenu. Ni sababu ya dhamana kwenye ndoa.
Tujilinde na ndoa zile zisiokuwa na utaratibu ili tuweze kudhibiti mambo yetu na kesho tuonekane kwamba ni watu tumejali sana yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyapa umuhimu na sisi tumeyapa umuhimu. Kila siku ndoa za jioni jioni zisiokuwa na utaratibu tuagane nazo, turudi kwenye utaratibu wa kusajili ili tupate ushahidi wa kuthibitisha tukio kubwa kama hili la kimaisha ambalo ni tukio la ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubarikini na akujalieni katika ndoa zenu hizo muishi kwa amani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Takbir! Naam, iryo ni jambo duhejeje gushikirizwa na nyakubahwa Qadhi w'umuryango w'abayisilamu mu Burundi, atwara inama nkuru y'abashehe mu muryango w'abayisilamu mu Burundi.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.